Asante.
Ni kitu gani ambacho ni silaha yako kubwa sana ya kufanya uwe mrembo anytime?
Kujiamini.
Sema kujiamini una maana gani?
Kujiamini tu. Ukijiamini wewe tayari ni mrembo.
Lakini unawezaje kupanga kazi zako na kuzifanya kwa weledi mkubwa sana bila kuingiliana na mambo mengine yoyote?
Usimamizi, kuna watu ambao wanatuongoza na kusimamia, watakukumbusha kwa sababu mimi ni binadamu, huwezi kuwa unakumbuka kila kitu muda wote. Lakini ukiwa na watu wa kukukumbusha, wa kukupush, vitu vinaenda.
Ni miezi sasa tayari uko nje ya huba lako zito aliyekuwa mume wako Haji Sunday Manara. Maisha yakoje?
Maisha yanaenda alhamdulillah, mazuri.
Ni kitu gani kizuri ambacho umekutana nacho ukiwa nje ya ndoa yako?
Vingi.
Na umeonekana kwamba sasa hivi umekuwa ni mtu wa kupata madili mara kwa mara. Kuna namna moja au nyingine ambayo ndoa ilikuwa inakubana kupata hivi ambavyo unavipata sasa hivi?
Sitaki kuzungumzia past, but hivyo tu watu waone tu vitu vilivyo basi.
Nje ya sanaa yako ambayo unaifanya, ni vitu gani ambavyo watu havijui unatamani wajue wakati huu ambapo unaendelea kusema kwamba unapambana kwa nguvu zote na hutaki kuhusiana na masuala ya mahusiano na uko tayari kupata dili nyingi na kufanya kazi kwa weledi mkubwa na nguvu za kutosha?
Nje ya sanaa mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti na wanayaona, lakini pia na vibiashara vyangu vidogo vidogo bado najitafuta. Yeah.
Na kuna kauli ambayo ilitoka na Haji Sunday Manara, siwezi kumzungumzia mtu niliyomtoa. Hii ikoje kwako? Ni kweli alikutoa yeye?
Sijui. Sitaki kuzungumzia hivyo vitu, sitaki kumzungumzia pia.
Na ni kitu gani kingine ambacho, yani vitu vitatu ambavyo kwako imekuwa furaha baada ya kutoka kwenye ndoa yako na unaendelea kupambana mwenyewe?
Me always mbona I'm happy. Yaani hamna cha baada na after. Me always I'm happy.
Unawazungumziaje wasanii wengine ambao wapo kama wewe na wanatamani kuingia kwenye ndoa? Ushauri wako kama wewe unapotaka kuingia kwenye ndoa, ni vitu gani vitatu wanatakiwa kuviangalia?
Kila mtu akili kumkichwa. Ndoa ni jambo la heri. Ukiona wakati wako umefika, umepata mtu sahihi, why not? Unaingia.
Mapicha picha yakapita, lakini baadaye tukaja tukaona video watu kukuhusisha wewe na Meja Kunta. Hebu waambie kilichokuwa kikiendelea tofauti na ile video ambayo tumeiona.
Ni video kama hakuna ambacho kingine kwa kinaendelea, ni video kama video ulivyoiona. Hata hayo mapicha picha yalikuwa yanapostiwa ni picha mojawapo ambazo zipo kwenye video, nafikiri umeona. Ilipostiwa picha ya kitandani, video umeona tupo kitandani na nguo ndo zile zile, kila kitu. Ilipostiwa supermarket, kwenye video umeona tupo supermarket, kwa ni video, hakukuwa na kingine.
Na unadhani Meja kukushirikisha kwenye wimbo wake ni kwa sababu tu ya ile watu sintofahamu ya yeye na Dulla Makabila, japo walionekana pamoja kwenye msiba wa mama yake na Meja wakishirikiana na kupeana pole na kufarijiana, ndiyo sababu ya kusababisha kuvuta kwa Vixen kwenye hiyo ngoma?
Mi sidhani kama wana tofauti, nafikiri wako sawa. Na hata Dulla pia ameposti hiyo video. Kwa hiyo sidhani kama wana tofauti.
Ni ex yako gani ambaye kwako unaweza ukamzungumzia kwa uzuri na sio kwa ubaya?
Mi sinaga shida na mtu, yani watu tu ndo wanatakaga shida na mimi. Mimi niko peace sana. Tukiachana sio vita. Sasa kama wewe mwenyewe utataka iwe vita, pia sitapigana, nitakuachia tu, lakini mimi napendaga yani amani. Mmeachana sawa, lakini mnakuwa na amani. Hata mkikutana mnaweza kusalimiana, mnaweza kushirikiana kwenye baadhi ya vitu japo hampo pamoja. Mimi ndo napenda hivyo.
Kuna swali cha kuuliza ukaniambia no comment, lakini ndani yake kukawa na comment nyingi sana kwenye hiyo interview, watu wakiuliza kwa nini zile sauti zilikuja kuvuja baada ya Zaiylissa kuondoka, inawezekana ni yeye, wengine wakasema inawezekana asiwe yeye tu, au jumba bovu limemwangukia na vitu kama hivyo. Kauli yako ni ipi kwa mashabiki zako ambao labda walikuwa na wasiwasi au wamestiki na wewe kwamba sio wewe?
Sitaki kuzungumzia hivyo vitu, japokuwa pia sihusiki na chochote na sitaki kuzungumzia.
Ni vitu gani vitatu ambavyo hatuvijui kabisa kuhusiana na wewe, maisha yako, kazi zako na mpangilio wa siku yako nzima inavyoanza na kuisha?
Sio vitatu, watu hawajui vitu vingi kuhusu mimi. Naona Zai ambayo wanamjaji huko, wanamdefine mitandaoni na mimi ni vitu viwili tofauti. Wanaonijua ndo wanajua mimi ni mtu aina gani.
Zai ni mwanamke wa namna gani?
Wanaonijua, acha ibaki hivyo.
Pengine Zai, unapokuwa kwenye kipindi kigumu, kwa sababu kama hivyo unakuta mitandaoni unashambuliwa, mtu ambaye ulikuwa naye karibu anakushambulia, unakuwa ni mtu aina gani na ni nini ambacho kinakucomfort ili uwe okay?
Namtegemea tu Mwenyezi Mungu, nasali sana. Nashukuru Mungu. Nikiumizwa, nikiumia, nikiona kitu kimeniumiza sana, Mimi mswala tu ndo namshtakia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah jambo linapita. Nikijisikia kulia nitalia, unajua sometimes kuna vitu vinakuwa vinakaa, so unatakiwa uvitoe. Nitalia, nitasali, nimemaliza.
Wanasemaga sometime unapokuwa na majonzi mengi, mtu wako wa karibu ndo anakuwa anaweza kukupa hata faraja ukamshirikisha jambo lako. Haijawahi kukukuta hiyo kwa sababu ulikuwa ndani ya ndoa na sasa hivi hauko ndani ya ndoa, ukatamani labda ilikuwa mtu wa karibu nimshirikishe, anishauri na vitu kama hivyo?
Mtu wangu wa karibu mamangu na mtoto wangu na mamangu mdogo, hao ndo watu wangu wa karibu ambao hata nikiwa kwenye ndoa pia yakinifika, hata nikiwa na mpenzi, mimi wa kwanza wao ndo nawakimbiliaga. Haijalishi nipo kwenye ndoa au na mahusiano, sikimbilii sana kwenye mahusiano au kwa mwanaume. Watu wangu nawakimbiliaga ni hao, mamangu mdogo na mtoto wangu.
Na niliona moja kati ya picha ambayo uliposti kwenye mtandao wako wa Instagram ukiwa wewe na mtoto wako mmevaa nguo sare mkiwa mnafurahia maisha. Na natamani kufahamu ni tabia gani mtoto wako unahisi akizi adapt kutoka kwako zitakuwa bora sana, lakini nyingine akiziadapt kutoka kwako zitamharibia.
Asichukue hasira kwangu, mimi na hasira sana. Na hasira sana sana. Lakini achukue moyo wa upendo na kutoa. Mimi mtoaji sana na nina moyo. Mpaka naogopa sometimes, naona hivi mimi nitatoboa kweli. Yaani mimi niko radhi nimpe mtu. Yaani mimi ni mtu ambaye naweza nikakupa wewe 10,000, mimi nikabaki na 1,000. Ni mimi mpaka saa nyingine naomba Mungu hiyo iniondoke. Nahisi kama nitachelewa.
Ukisikia mtu anasema mimi si mzungumzii Zai au mimi ndo nimemtoa Zaiylissa, ikiwa ili hali umeanza haso zako, tumekuona kwenye tamthilia unafanya vizuri, huyu mtu ukipata nafasi ya kumzungumzia pengine, na humu ndani umesema kwamba unaamini Mungu ndo mtoa riziki, lakini kuna mtu anaweza kaa anasema kwamba mimi nimemtoa huyu, wewe unajisikiaje?
Najisikia poa tu kawaida, kila mtu ana alichojaliwa chake kuongea. Mimi hata nikikutoa wewe leo, huwezi kunikuta nasimama kesho nasema mimi nilimtoa yule, mimi ni no. Kwa kila mtu ana tabia yake. Alafu unaweza ukahangaika ukapambana kumtoa mtu na asitoke. Ukampambania mtu na asiende. Yaani ni Mungu na wakati tu. Wakati wa Mungu na Mungu mwenyewe. Unaweza ukatumia nguvu nyingi kwa mtu, ukainvest vitu vingi, lakini tunaona kwa wasanii watu wanatumia pesa nyingi kwa watu, lakini kwa ukiona mtu ametoka wewe jua ni wakati wake. Hivyo vingine unakuta ni daraja ambao huyu atatoka atapita kwa daraja hili, huyu atapita daraja hili, yani ni vitu vya kawaida.
Watu wana maneno sana, eti Zai alikuja na kipedo, Zai alikuwa ana namba ya NIDA wala pasipoti. Kauli hizi wewe huwa unazipokeaje wakati wako?
Tuyaache Gabi, siwezi kuongelea.